Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wameweza kushtuka sana ni hii picha ambayo aliposti mamake Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambako anaonesha akiwa na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano au mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano, alafu na kuandika miss you honey, akwe kimoji ya moto na kama kimoji cha kutaka kulia. Watu wengi hawajiamini aisee, kwa sababu watu wanaona ni kama huu umri ambao yuko nao mamake Hamisa Mobetto sio wa mambo hayo. Huyu akaja akasema udangaji na umri. Huyu akaja akasema moyo hauna umri wewe, kwa sababu kwamba kwani ukiwa na miaka 50 hauruhusiwi kuwa na mtu. Mama mzuri kama huyo akae tu eti kisa ana mtoto mkubwa. Hayo kwamba haya huyo baba yake Hamisa kama hayupo akae tu. Mimi Mama Dangote, kwamba Mama Dangote aliamua kuolewa kupunguza hizi matusi. Sasa kumbuka kumkumbuka ampendaye kwani ni dhambi. Anasema ushawahi kwamba ushawahi kumuona live huyo mama, utasema Hamisa dadake. Anasema we mama ni mzuri bwana, acheni matusi. So huyu hapa ameweza kumtetea kwamba kwani mtu ukiwa na umri mkubwa ndo hupaswi kuwa na mwanaume. Huyu akasema kwamba hata angekuwa mzee kwani yeye hana haki ya kupenda. Huyu akasema kwamba kweli kabisa mashavu kwamba mashavu yanachuma kunde, aachane na haya mambo bwana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kwani yeye hana moyo? Huyu akaja akasema kwamba nimeshangaa sana binadamu bwana, sijui wao hawana mahusiano, wivu tu, kwa sababu kwamba haviendani kabisa. Halafu walipoenda mbona pachafu, au nyie mnapaonaje jamani? So huyu hapa anasema kwamba vitu ambavyo anavifanya mama yake Hamisa Mobetto haviendani na umri wake. Huyu akaja akasema kwamba kujikata utumbo kwamba kajikata utumbo ili awe mdogo ili afanye hivi vitu kumbe. Huyu akaja akasema kwamba nimetranslate hii comment yako nimecheka sana. Kwa hiyo nie anasema kwamba kwa hiyo ndo achukue vijana wadogo kisa ni mzuri. Hebu acheni kutetea vitu vya ajabu. Umri ukienda umeenda, hata ufanye nini. Kama kuwa kwenye mahusiano si atafute mtu mzima mwenzake. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema jamani, mbona huyo ni Hamisa na hiyo nguo ya blue alijiposti jana Snapchat. Huyu akaja akasema Hamisa kawa mweupe hivi toka lini? Huyu akasema kwamba huoni filter mkononi, huoni filter mkono mmoja mweusi. Mwanasheria wangu yupo leba. Huyu akasema kwamba sio Hamisa, huyo ni mama yake Hamisa. Anasema kwamba hebu muache bwana mama ale maisha bwana. Bado anadai kwamba bado anadai hajawa mzee. Huyu akaja akasema kwamba mtu unatamani kusema usiyazue, ila mama zetu wenyewe wanaposti bwana we yazue tu. Anasema si ametaka mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mnazua kitu alichoposti ni kuzua au shamba. Hebu acheni watu waishi maisha yao bwana. Anasema kwamba kwani ni wafu wasiwe na mahusiano. Huyu akaja akasema hapo sasa, kwani mama kafanyaje? Kafanya kitu gani kibaya hapo? Huyu akaja akasema kwamba mimi nilikuwa najiuliza kwa nini anajikondesha, maana hapa sasa ndo nishapata jibu. Anasema ako na white people. Huyu akaja akasema mtu mzima kuzini ina raha gani jamani? Hebu acheni kutetea ujinga. Huyu akaja akasema kwamba wapi maandiko yanasema mtu mzima kuzini ina raha gani? Anasema dhinaa ni dhinaa tu, uwe mtu mzima au kijana, dhambi iko pale pale. Huyu akaja akasema dhinaa ni zinaa tu. Eti dhinaa. Baizo alikuwa anamaanisha zinaa. Kwa sababu kwamba kwa kweli mama zetu wenyewe viranga vipo kwenye paji la uso. Anasema kwamba du, wacha wakina Juma Lokole wayazue kila siku. Mtu mzima anachambia uji. Kwamba mtu mzima anachambia uji. Hebu acheni ushamba bwana wa kuwapangia watu jinsi ya kuishi. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi jamani, mbona huyu mama jamani anataka kuchafua brand ya mwanae. Yakaja akasema kwani yeye ndio wa kwanza? Kwa sababu kwamba kama yeye sio wa kwanza Ndo anapata uhalali wa kutembea na vibenteni au? Anasema sijaelewa swali lako. Kwa sababu kwamba huyo Juma Lokole ndo mkosa adabu. Mama Mobeto sio mzee wa kukosa mahusiano mengine. Ajifunze kuyaacha. Huyo mama ni kama dada yake mkubwa au mama yake mdogo. So inawezekana Juma Lokole naye pia akamchamba huko kwa hizi picha. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, anasema umbea tu jamani ndo utakao waua nyie. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba atakuwa kafa kishujaa aliyekufa kisa umbea. Huyu akaja akasema pia kwamba wamama wengine jamani ni wahovyo kabisa. Kwa sababu kwamba mama kwani kawaje? Yakasema kwamba kafanya nini cha ajabu? Kwa sababu kwamba wewe huoni kama ni cha hovyo, kwani huwezi kufanya kwa kujificha, mbona utoto? Huyu akaja akasema we wahovyo. Huyu akaja akasema kwamba ajifiche ili iweje sasa, labda kamuiba au. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo sasa si waliachana wenyewe na bwana si alimfumania. Bibi akaamua atoke kwanza, akili mkae sawa. Mama katongozwa kama wengine wanavyotongozwa, cha ajabu nini hapo? Huyu akasema kwamba kiongozi hivi huyu akiwa mama yako kweli hautoona hapo ni kitu cha ajabu? Huyu akaja akasema pia kwamba huo ndo upuzi, mambo ya vijana anafanya yeye mtu mzima. Baada awe mfano bora anaibeba dunia kichwani. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huyo ana utu uzima gani jamani? Mbona kwa Zari Boss Lady waga hamsemi? Au kwa kuwa yeye anakwenda na au kwamba kwa kuwa anakwenda na wakati waja bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani huyu ana utu uzima gani? Kwani anasema kwani huyu mbona sawa na Zari tu? Eti babake Hamisa ni sawa na Zari Boss Lady jamani.